Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu Sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristo. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mimi Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Leo ni tarehe 26 Juni. Wazo letu, unapotathmini matunda yako, moyo wako ni mti mwema? Unapotathmini matunda yako, moyo wako ni mti mwema? Somo linalotuongoza linatoka katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 7 mstari wa 17. Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mema na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Ndugu msikilizaji, mwalimu wa shule ya wanafunzi wadogo wa elimu ya dini waliokuwa wakikutana Jumapili alikuwa akiwaambia watoto wadogo juu ya taji la utukufu na zawadi huko mbinguni kwa watu wema. Mwisho mwa somo aliwauliza wanafunzi wa shule ya awali, nani atapata taji kubwa mbinguni? Palikuwepo na ukimya. Mtoto mmoja akainua mkono na kujibu, mwenye kichwa kikubwa. Tofauti na jibu hili, Mungu haangalii ukubwa wa kichwa, bali ukubwa wa moyo. Moyo wenye upendo, moyo wenye ukarimu, moyo wenye shukurani. Kila mtu anaweza kupenda ua la waridi, lakini inahitaji moyo mkubwa kupenda jani. Kila mtu anaweza kupenda chumvi, lakini inahitaji moyo mkubwa kumpenda muuza chumvi. Kila mtu anaweza kupenda kinywaji kilichomo kwenye glass, lakini inahitaji moyo mkubwa kuipenda glass. Kila mtu anaweza kuchukia dhambi, lakini inahitaji moyo mkubwa kumpenda mdhambi. Moyo mwema ni mti mwema, matunda yake ni mazuri. Moyo mwovu ni mti mwovu na matunda yake ni mabaya. Mungu anapompima mtu anaweka utepe kuzunguka moyo wake na si kichwa chake. Mungu anatazama moyo na kuangalia moyoni. Tunapoimba, Mungu atazami midomo tu, anatazama mioyo. Tunapoimba, Mungu atazami kinanda tu, anatazama mioyo. Unapotoa sadaka, Mungu atazami pesa tu uliyoitoa, anatazama moyo. Kutoa ni moyo, vidole huachia. Tunapomwabudu Mungu, Mungu anatazama moyo. Mioyo yetu ni kama sanduku, tunatofautiana namna ya kujaza sanduku. Swali, moyoni umejaza nini? Wengine wanaweka mengi kwenye sanduku kama wanavyoweka mengi moyoni. Wengine wanaweka machache. Mwenyezi Mungu anaangalia moyoni. Tunasoma katika kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 16 mstari wa 7. Siangalii mambo kama wanavyoangalia binadamu wenye kufa. Binadamu huangalia uzuri wa nje, lakini mimi naangalia moyoni. Tunapozungumza maneno ni maelezo ya wazo. Kila mara unapoongea, unachokifikiria na kinachokuwa moyoni kinakuwa kwenye gwaride, watu wanaona. Tutafakari na kujioji, moyo wako umezaa matunda gani mema? Je, moyo wako umezaa matunda mabaya? Hadithi juu ya mtu atakayepata taji kubwa mbinguni inakufundisha nini? Tusali na kuomba. E Yesu, utusaidie mioyo yetu iwe miti myema izae matunda mazuri. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa na mipadi Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niye kuletea tafakari. Unapotathmini matunda yako, moyo wako ni mti mwema. Unaweza kujipatia mfululizo wa tafakari hizi katika kitabu cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu, kwenye duka la vitabu la Ujirani Mwema na duka la vitabu la Kanisa Katoliki Bukoba. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.